Yaani mpaka nimehema kwanza. Nilivyosikia hivyo roho imefanya.
Kwa nini Mama Love?
Yaani nimeshangaa kuwa Haji amrudie Rushaynah. Haji huyu au mnamsingizia?
Yeye mwenye Instagram pale.
Msintanie.
Ukienda post ipo pale.
Isco sintanie.
Kweli tena.
Au watu wamemuedit jamani.
Yeye mwenye kwenye akaunti yake rasmi.
Mwenyewe Haji kabisa.
Nikasema ili siwezi kupita nalo bila kupata dondoo za Mama Love.
Kama Haji anataka kumrudia Rushaynah, kwa Haji sawa, yeye si mwanamme. Mwanamme anaweza akaenda alafu akarudi kwako. Yaani kwanza sijui nicheke, sijui niseme. Haji kweli anataka kumrudia Rushaynah na kashfa zote zile, maneno yote yale, sio mwanamke wewe, uliniacha ulinitupa, nimezimia mimi.
Ndio Rushaynah.
Ndiyo sile alimwacha hoteli.
Ndio.
Kwa leo anakirudia kifo.
Tena Dubai.
Nataka kuuliza anarudia kifo? Kwa Haji sisemi uongo, kwa mwanamme bwana, kama ameamua kumrudia mwanamme anaweza. Lakini kwa kawaida ya mwanamke, mwanamke huwezi, kama mimi kwa mfano sasa hivi ex wangu eti anipigie simu nataka turudiane na we, pale pale nimjibu tayari. Kwa hiyo nitakuwa sina mahusiano kamili kamili, nitakuwa mwanamke nimepoa.
Yaani inaonekana tokea mlivyo
Kwa hiyo muda wote huo nilokaa nilikuwa sina mahusiano.
hata kumbe tokea nilivyomwacha anahangaika tu haelewi.
Ndiyo bwege hili. Kumbe hili lilikuwa bwege, lilikuwa tu cha wote, huyu kachukua, huyu kapiga, huyu kapiga, lakini hana mahusiano maalum. Kwa Rushaynah kama kaitikia kwa haraka haraka atakuwa hana mahusiano. Hana mahusiano kamili kamili. Yaani mahusiano asashika nikushike, lisha nikulishe, hana.
Wewe unawafunda wanawake kwa staha za mwanamke hakutakiwa afanye vile kwa haraka hata kama anamtaka Haji.
Ndiyo, hakutakiwa hata kama anamtaka, hata kama mfano mtasameheana, lakini sio kwa staili hiyo. Hapo hapo kakuuliza, hapo hapo ukaitikia. Basi wewe ulikuwa bado unasuasua, yani unakwenda unarudi, roho yake bado ilikuwa iko kwa Haji. Ilikuwa bado roho ipo, na pengine alikuwa anatamani akae naye miaka mingi, wa enjoy, na pengine ile bata aliloliona la Zailisa, yani alikuwa na utamani angekuwa ni yeye kapelekwa huku karudishwa huku, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku pengine yeye hakuwa na mtu maalum, walikuwepo tu wa kumpiga danadana ta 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 hivyo, yani hivyo inawezekana hivyo.
Mara mwisho tumefanya interview mimi na wewe ukaniambia bwana Haji, ungepata nafasi ya kumshauri, ungemshauri atafute kidogo ejigo mtu mzima mwenzake, aachane na hawa mabinti mabinti watamsumbua. Anamrudia Rushaynah ambaye sasa ni kule kule ambako ulimshauri aachane nako. Hii huoni kwamba inaweza ikawa shida tena kwa Haji?
Sasa hivi asubiri mbilinge bayoyo. Azisubiri tu, kwa sababu watoto wadogo hasa au tunaowaita watoto wa 2000 yao hawayamalizi. Au labda Rushaynah pengine kahisi kuwa mimi nishasoma sana huko nyuma, nimejifundisha vingi toka kuachana na Haji, sina yani sijulikani kama vile nilivyokuwa na Haji. Pengine kaona ajenge uimara sasa hivi, aimarishe tena. Arudi tena kuwa kuliko Zailisa.
Kwa hiyo anaweza akarudi lakini akawa kwenye mstari.
Kwa malengo, akarudi kwa malengo na akarudi kwenye mstari. Unajua sisi wanawake pia tuko dhaifu sana. Anaweza mwanamume akakuhadaa, mimi ukirudiana na mimi nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, vile nitakufanyia hivi, nitakufanyia vile, ndio tunavyovishika. Watoto wadogo wanapenda magari ya kifahari, kama vile unatamani atamani migari kama hiyo wanayopata wenzake. Na ni 1 na ni 2 na ni 3.
Safari za Dubai
Nazitamani sana.
mara Dubai mara
Sio Dubai, Malaysia huko. Wanapelekwa masehemu makubwa makubwa. Kwa hiyo na yeye anatamani, na yeye bado yuko kwenye age ndogo, na pengine anatamani kujenga. Kwa hiyo pengine akifika kwa Haji, akipata hichi, akipata hichi, atajenga, atafanya mambo yake. Sio mbaya. Kama kafikiria hivi.
hivi. Kawaida kwa binti ambaye aliolewa na Haji hivyo hivyo akaachwa, lakini Haji huyo huyo anamrudia kwenye ile mikakati sasa ya kumrudia na kufunga naye ndoa tena, mahari anaweza akawa analipa tena kama mwanamke ambaye anamuoa upya, au ndio wanasema kisela tu tunapitisha?
Kwanza sijawahi kuona Haji akarudia mwanamke. Katika wale alioacha wote sijawahi kumuona hata mmoja kamrudia. Sijawahi kuona.
Maana yake ni kwamba hata Rushaynah pengine una wasiwasi.
Mimi na wasiwasi hapo wanatuwektia mapicha picha hapo.
Kuna kitu labda Haji anataka kuzindua, inawezekana. Lakini kama anamrudia tena, anatoa mahari upya. Ndio, mahari upya na zile pati atatufanyia kama kawaida yake. Inawezekana shughuli siku 7.
Ulialikwa shughuli ilikuwa ya Zairisa ile.
Na mwenzangu ile mimi huwa ninaenda, ile nilipata kwa bahati mbaya na pengine yeye mwenyewe hata hakutamani niwepo. Unajua mimi hizo shughuli za masuperstar mimi siendi, niseme ukweli. Siendi, hawanialiki na sijawahi kutamani kualikwa. Kwa sababu gani? Unajua shughuli zao wanafanya kimikakati. Mtu anakwambia shughuli utoe milioni, ufanye hivi, ufanye. Sasa hiyo milioni mimi Mama Love Kungwi mpaka nipige kelele ni uzo turbomeni ni leo. Mwenzangu, naipata pesa yangu kwa shida, yani kwa shida sana.
Sio leo. Mara sare 500,000.
Sare 500,000, sijui bado kumkosha mtu, mara bado kumzindua. Mie hayo sio.
Shughuli ikiisha ushamaliza milioni 3.
Yaani hata kodi ya nyumba sina. Yaani nikishamaliza shughuli naanza kugombana na mwenye nyumba, mie nayataka mambo hayo. Mimi mmeniona patia nani? Hamnioni. Kwa sababu kwanza mimi age yangu ya utu uzima, afu nikakae sehemu bila pesa kweli, kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 7 za usiku. Mimi nakwenda sehemu nimealikwa MC, sehemu nimealikwa kutoa mada. Siku hizi Wakristo wengi wananiita kwenye mashughuli ya yani mtoa mada. Kwa hiyo najikuta kwanza ule muda wangu ambao nasema nitakwenda kwenye shughuli ya mtu na mimi nina shughuli yangu.
Ulizungumza hapo bwana kwamba nani 1, nani 2, nani 3, mambo ya mwanao mzuri pia Harmonize na Kajala. Tumeona pia kwa Juma Lokole bwana anasema kwamba yeye ni rafiki wa Kajala, lakini analizungumza, anajua watagombana, lakini anazungumza tu ili mashabiki zake wajue ukweli kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana, lakini kwa mkataba maalum kwamba Kajala hataki tena Harmonize amposti, wapostiane kwenye mitandao, lakini waendelee na mahusiano kimya kimya. Mama Love huwa ni kungwi, unajua mahusiano ya watoto wako wazuri. Inawezekana kweli Kajala na Harmonize ni wasanii wote wale waishi kwenye maisha yao ya neutral bila kupostiana, na Kajala akubali pia Harmonize akubali hivi.
Kama mwanzo walikuwa na maisha ya kujificha ficha ingekuwa hivyo. Lakini toka mwanzo hawakuwa, wako huru. Kwani wao wamefungiwa na BASATA wasijiposti? Hawajafungiwa. Wana maisha yao tena mazuri tu, kila mmoja na maisha yake, kwa hiyo wana maamuzi. Pengine labda kuna kitu katika family kimeonekana kuwa sio sahihi, yani kupostiana. Unajua yule Kajala ana wazazi pia. Unadhani wazazi wake watakuwa wanapenda kila siku yuko kwenye mitandao na mahusiano na mahusiano, kila siku stori za mahusiano? Ingekuwa kaeka stori za anatangazia kama mwenzake vile, yeye amekuwa anatangaza dini, yani hivyo ingekuwa sawa kwao yani. Lakini vile anaonekana kila siku katrendi, kashikwa huku, kacheza hivi, yuko kwenye boti, yuko yani kavaa kichupi, kidude gani, yani vile mzazi yoyote hapendi. Kwa hiyo nadhani kaona mimi nisikilize wazazi wangu, kitu kizuri zaidi. Halafu pia sasa hivi umri wake unakwenda. Kwa hiyo pia anaona mtoto wangu tayari kashakuwa na mtoto, mimi nishakuwa bibi, japokuwa wanasema sio bibi wa kuzeeka, bibi mtamu, kwa sababu bado mdogo, hajafika umri ule wa kuwa kaitwa bibi, lakini mtoto kaharakisha.
Wanasema sexy bibi.
Kwa hiyo sio mbaya, lakini anaona kabisa mimi sasa hivi ni mama na ni bibi pia. Kwa hiyo anataka iende hivyo kimama bibi.
Wewe ni mzoefu wa mahusiano. Wale wanaosema kwamba Harmonize ni mshamba wa mahusiano kwa sababu miaka yote hiyo anashindwa kumove on, inaonekana kuna muda Kajala kama hamtaki, lakini yeye anang'ang'ania na nini. Wanamsema sana bwana kwamba mtoto wako inawezekana huyu Makonde huyu mshamba sana wa mahusiano.
Unajua kuna watu hawajui nini maana ya mapenzi. Hawajui nini maana ya mapenzi. Kama mtu unampenda kweli, hata mkiachana sema kweli. Alhamdulillah. Bora kama ni hivyo kwa kweli. Hata mimi nitafurahi sana. Sasa akibadilisha dini, kakaa vizuri tu yule binti, mtoto wa watu. Mzuri tu.
Ukienda pia kwa Paula tunasikia pia naye amekubali, anataka kubadili dini, aolewe na Marioo.
Kwa Paula sikuwa na shaka na hilo, kwa sababu tayari yule mtoto amenyooka, amekaa vizuri. Kwa hiyo hilo sikuwa na shaka nalo. Kwa yule Omari, si ndio anaitwa Omari yule? Kwa Omari lazima dini ya badili, waoane wakae vizuri, yani wajenge umadhubuti wa ndoa. Kwa Sababu pale bado haijawa ndoa. Pale wanakaa tu. Kwa hiyo wakisha kuoana, kwanza heri zitashuka nyingi sana na baraka zitakuwa nyingi. Kwa hiyo sawa tu.
Sawa Mama Love, tumezungumza mengi bwana. Wana Harmonize anasema kitakachomtenganisha yeye na wanawake wenye shepu ni kifo tu. Hivi kuna siri gani kwa hao wanawake mama?
Kuna mwingine anapenda flat screen, kuna mwingine anapenda hiyo migodoro, kuna mwingine ndo anapenda hizo mitungi, shepu za mitungi. Kwa hiyo kila mja na choice yake. Kwa hiyo yeye choice yake kasema kitachomtenganisha yeye na shepu na wanawake wenye shepu ni kifo. Basi kuna siku ndo atakuja kufia kwenye hicho hicho. Asante.
Atakuja kufia huko.
Atafia kiunoni kwa kweli, hatari.
Anasema sasa Mama Love atuambia yeye ni mzoefu wa hivi vitu.
Mimi hakuna siri yoyote, utashi tu wa mtu.
Inawezekana kuna vijana huko nao wanasema hata mimi bwana nitataka mwanamke.
Kuna wengine wakiona wanawake wenye makalio wanajua ndio wanaweza kila kitu. Kumbe wakifika kitandani majoka ya kisa. Analala chali. Machatu kabisa kabisa.
Hatari. Shughuli kuna kwa hamu.
Lakini Kajala ana mazoezi, huyo tofauti. Na unajua wanawake wanene wengi, niseme kitu, wanajiachia sana kitandani. Alafu wanene wengi wana minyama minyama inanuka. Kwa hiyo mwanamme anaona ili godoro alafu halijui kujisafisha, mengine hayajui kujisafisha unajua. Unajikuta jana jike nene, sura nzuri, baby face, unamuona tu akiwa akapendeza ananukia, lakini nenda kafunue. Majasho ya kila sehemu.
Hatari.
Yaani balaa balaa. Nyama nakwambia zimesokotana. Ukifunua tumbo unakuta uchafu umegandia gandia. Ukifunua mapaja uchafu umegandia gandia. Mwanamke kujisafisha bwana. Tukatae unene. Kila siku nawaambia tukatae unene.
Wanasema siku hizi mbona flat screen nao wanahangaika sana kutafuta hivyo visponge.
Wao wanatafuta kujaza jaza, sio kuwa wanataka ule uwembamba wao uondoke kabisa. Unajua bwana, binadamu katuumba hatufanani hata hivi vidole, si umeona? Kwa hiyo mtu kaumbwa na tamaa pia. Akikosa cha huku anataka cha huku. Roho zinatapatapa. Wanene wanataka wembamba, wembamba wanataka unene. Yaani dunia sio kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.